Bwana Yesu asifiwe. Ni kawaida yangu kuambia Mungu, nipe ujumbe ambao hao watu wanauhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Nipe neno ambalo unaona ni zuri kwa hao watu, ama kwa hao watu watakusanyika mahali pale. Nipe neno lao na unipe ujumbe wao. Na so on Thursday nikamwambia Mungu, ninaomba unipe lile neno ama ujumbe ambao kanisa lako linahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akanipa ujumbe, nikaondoa ule wangu ambao nilikuwa nimeupanga, nikiwa nimetafuta maandiko kwa wakati mzuri, nikajiandaa vizuri, na Bwana akanipa ujumbe wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe ndio nimeuleta siku hii ya leo kwako ili usikie na ukaweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wa kukuonya ukuonye, kama ni wa kukukemea, kukurekebisha, na urekebishwe na huo ujumbe, maana ni Mungu amenipatia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wangu leta mambo mengine, lakini kwa sababu ni wa Mungu upokee, maana ni Mungu alitazama moyo wako na akaona ya kwamba huu ujumbe unakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wangu unasema ya kwamba putting more effort in the work of God. Putting more effort in the work of God. Kutia bidii zaidi katika kazi ya Mungu. Na wakati anasema put more effort, ni kumaanisha ya kwamba ndio unafanya, lakini kuna mahali bakisha. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya vizuri, lakini kuna mahali kama Mungu nikiangalia naona kuna mahali haujafika, kuna kile kitu natazamia lakini naona hujafika. Naposema hivi, walimu wengi wanaelewa hivyo. Unapowaangalia kazi ambayo mwanafunzi anafanya, itabidi kukubaliana na mimi. Unamwambia put more effort. Ndio unafanya vizuri, unaendelea vizuri, lakini nikiangalia naona kuna kitu imebakia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe unamaanisha kwamba ndio tunafanya kazi, tunamtumikia Mungu, tunajitoa, lakini kuna mahali tumelegea kidogo, na hapo ndio Mungu anataka tuweze kujaza. Bwana Yesu asifiwe, ili tuweze kupelekana na yeye, ama tuwe katika laini ya Mungu, ama tuwe in the will of God, ama tumpatie chote anachokihitaji, tuache kumbakishia. Amen. Kikuu tunasemanga tutige gusumia. Amen. Tunapeana yote bila kubakisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati nimekuwa nikifikiria about majina. Majina huwa tunapewa majina kwa sababu ya ile kazi tunafanya. Amen. Unakutanga kuna treasurer, kuna chairman na machairlady, kuna secretary. Hayo majina huwa yanapeanwa kwa sababu ya ile kazi inafanyi ama ile kazi unayoifanya. Ndio maana unaitwa hiyo jina ya kwamba wewe ni mwandishi, wewe ni mweka hazina, wewe ni kiongozi. So unapewa hiyo jina kulingana na ile kazi unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na tusipojihadhari, tutakuta ya kwamba tunaitwa majina lakini hatufanyi vile hayo majina yanavyosema. Mungu atusaidie sana. Tusikalie viti na tuitanishwe na hizo viti, but hatufanyi kulingana na hizo viti vinavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtu mmoja aliita Yesu mwalimu mwema. Amen. Unajua hiyo maandiko, mwalimu mwema. Kumaanisha ya kwamba aliona huyu ni mwalimu lakini ni mwema. Kwa hivyo naomba Mungu atusaidie katika zile kazi ametupatia, tufanye kwa uzuri. Amen. Kama ni nabii aitwe nabii, mwalimu, mwalimu ni ya maana sana. Maana unapoitwa mwalimu mwema ni kumaanisha hicho kiti ambacho umekalia ama hiyo kazi unafanya, unafanya vizuri na zaidi umezidisha, una wema. Kwa hivyo unaweza ongoza watu vizuri bila vipendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Utaonyesha njia nzuri kwa sababu wewe ni mwema. Kwa hivyo Mungu atusaidie kuhusiana na majina. Wacha tuitwe majina kulingana na ile kazi tunayoifanya. Comedian mmoja pia anaitwa Otos.
Nilikuwa nasema Wakikuyu utapata ya kwamba wanaitwa Mwangi Waithi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda kwa Wajaluo majina ndio inataguli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuwe kama majina. Ukiitwa mwalimu, kuwa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiitwa mama, kuwa mama. Ukiitwa mwandishi, kuwa mwandishi. Kuna wakati mmoja, na ndio nasema jina usipojichunga nalo litakulimit na still litakusaidia. Na wakati mmoja tulikuwa mahali ushirika wa mama wa wake wa wachungaji, na mke mmoja wa wachungaji akasema nasi, akatuambia, mimi ninapitia kipindi kigumu sana katika huduma, na nilikaa hivyo nikashindwa nitamjibu namna gani, lakini Roho wa Bwana akanisaidia. Nikamwambia, toka katika hicho kiti, shuka ama amkia hicho kiti cha mke wa bishop ama mke wa mchungaji, uwe mtumishi. Na ukikuwa mtumishi, kuna mambo ambayo hayatakukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inawezekana unakwazwa kwa sababu uko katika hicho kiti, lakini ukiamkia hiyo kiti ndio utaitwa mke wa mchungaji ama mke wa bishop, but utakuwa mtumishi, ya kwamba unaweza fanya kazi yoyote ambayo Mungu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kando na kukalia hicho kiti cha mke wa mtumishi, unaweza fanya kazi nyingi katika nyumba ya Bwana. Unaweza hubiria watu, unaweza enda door to door. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza hubiria watu madukani. Amen. Unaweza ongea na wanarika kanisani, unaweza ongea na wamama kanisani, kwa sababu umeamkia hicho kiti. Bwana Yesu asifiwe. Na umekuwa mtumishi, na hiyo ndiyo ya maana sana. Na Mungu alipotuita, alituita tuwe watumishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alituita tuwe watumishi. Hata kama kuna kazi zingine tupata mahali, lakini tujuange ya kwamba sisi ni watumishi. Utapata hata kama wewe uko na kitingani, ukifika nyumbani mwa Bwana na uone kuna mahali kuna kasoro, utafanya, kwa sababu utajua ya kwamba kando na kupewa hiki kiti, ninaweza nikafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikatengeneza hii dirisha na ikawa sawa. Naweza fua hizi vitambaa bado nikiwa katika hii. Hiyo ndio utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana, maana wakati mwingine tunasumbuliwa na majina ni mazuri na tunapewa majina kulingana na ile kazi tunafanya, lakini usipojichunga jina litakulimit na ukose kufanya kazi. Huwa nafurahia na our bishop. Kuna time anakujaga hapa anakaa na mafundi. Mnajuaga hivyo? Wengine hamjui. Anakujaga kama kuna mafundi anakaa hapo anawaangalia, lakini bado ni bishop. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie, maana kazi ya Mungu ni nyingi. Si Yesu alisema tuombe Bwana wa mavuno kwa sababu kazi ni nyingi, lakini wafanyikazi ni wachache. Kwa hivyo katika nyumba ya Bwana kuna kazi nyingi sana, lakini wanaofanya kazi ndio, ama wakufanya kazi ndio wachache. Mungu atusaidie tufanye kazi ya Bwana, maana ni nyingi. Niko namwambia Mungu wakati mwingine, Mungu wewe uko na utele mwingi sana. Amen. Hatuwezi tukakupima tuseme ya kwamba unafikanga hapa. Maana una utele. Ukijifunua kwetu leo bado kuna kitu kinabakia. Na nikawa nikikumbuka kuhusu Paul. Alisema ya ukiangalia zile vitabu Paul ameandika zinakuanga na undani sana kuhusu kumjua Mungu na kumwogopa Mungu na kumtumikia Mungu. Lakini kuna wakati mmoja alisema ya kwamba nataka nikujue na nijue zile nguvu zilikufufua kutoka kwa wafu. So nilikuwa nafikiria kuhusu hayo maandiko, nikajua ya kwamba huyu ni mtu alikuwa na kiu na lengo la kumtafuta Mungu amjue zaidi. Kwa hivyo hata kama alimjua Mungu na akaandika vitabu vingi, alihisi ya kwamba hata kama nimefanya hii, bado nasikia nataka kumjua Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. That way nakwambia ya kwamba hauwezi ukamshiba Mungu, useme mimi nishamjua Mungu, nishamuelewa Mungu, hakuna kitu kingine nimebakisha. Hapana, mtafute zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Omba zaidi, tumika zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na the more unajitoa, the more anaendaga akijifunua kwako. Lakini sio kusema umemaliza kumjua. Amen. Ukiona huyo mtu amesema ya kwamba nataka nikujue na nijue nguvu ambazo zilikufufua kutoka wafu, alikuwa na zeal ya kutembea na Mungu na kumuelewa zaidi. Lakini sisi tunamjuanga tu kidogo tu, tunahisi ya kwamba I'm okay. Na hapo ndio huwa tunaangukia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio huwa tunaona ni kama tumefika mwisho na tumemuelewa Mungu, lakini bado tumebakisha mambo mengi sana ya kumjua Mungu na kumuelewa Mungu na kujua mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kujua ya kwamba Mungu ameniita nifanye nini. Maana watu wengi wameitwa na wako na mwito, lakini hawajaijua kwa sababu walionyeshwa tu kidogo wakaona ya kwamba is enough, lakini it's not enough. Bado Mungu anakuhitaji zaidi ili ajifunue kwako na ujue mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Uelewe, pengine kwenu nyumbani kuna mambo huwa inawasumbua na hujaielewa ni nini, lakini utakapotafuta Mungu kwa kuombea familia yenu, utaanza kujua mambo na ujue yeye, kumbe hii ndio inafanyanga hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku moja nilishangaa na Mungu, nikaona watu, maroho ya watu waliokufa huwa inakujia watu. Bwana Yesu asifiwe. One day kwetu nyumbani watu wakapigana, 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 ilikuwa ni usiku, wakapigana wakamwagana damu, mmoja akachukuliwa akapelekwa hospitali. Na wakati alipelekwa hospitali tukarudi kulala. Wakati tulilala, nikaota, nikaona tu ndoto ya dakika kidogo. Nikaota nikaona watu wawili waliokufa, alikuwa mke na mume, lakini walikufanga. Nikaona sasa ati walikuwa wamekuja, ndio sasa wanarudi wakiwa wameshikana. Nilikuwa naona wamejifunika kashuka, ndio wanarudi. So nikaamka. So wakati niliamka ndio nilikumbuka yale mambo yametendeka saa hii. Ile vita imepiganwa mpaka kuna mtu amepelekwa hospitali. Roho wa Mungu akanifunulia, unaona hao? Hiyo ni roho ya watu waliokufa, walikuwa wamekujia mtu mwingine. So ndio nasema ya kwamba kuna mambo mengi sana yamejificha, lakini tukiendelea kumuomba Bwana, Mungu atazidi kujifunua kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mambo sana mengi ni Mungu alikuwa ananifunulia na mengine nakosa kuelewa hii ni gani. Haleluya. Lakini unapoendelea kumtafuta Mungu na unaendelea kumuita Mungu, ndio unaanza kujielewa. Tulikuwa tunapewa hadithi, unaambiwa ati sijui kuka yenu alikuwa anakaa hivi, sijui kuka brother yangu kuka yenu alikuwa anakaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ni mwema, hutaka kukufunulia hiyo maneno ndio uweze kuelewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. One day nikaota, kwetu niko kahawa, ni Murang'a, Katanga. Nikaota mahali tumepanda kahawa. Nikaona nikiteremka na huko. Ndio nakuambia ukimtafuta kuna mambo, ukitafuta Mungu kuna mambo ataenda akifunua kwako na utaanza kuielewa. Nikiteremka nikaona mzee, mtu mzee amekaa mahali amejificha. Na wakati nilimuona sasa kwa ndoto, nikaelewa huyu ni mtu ambaye huwa tunaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi si wenu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi si wenu, maana niliona kuna kitu anataka kuniambia, lakini basi nikamwambia mimi si wenu. Na hapo ndio nianza kuelewa haya mambo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitafuta Mungu ataenda akijifunua kwako. Nataka kuambia ya kwamba usifike mahali uone ni kama umetosheka na Mungu, ama uone nimemjua Mungu sasa ni hivyo. Tafuta Mungu zaidi. Bwana angetaka kujifunua kwako miaka inayokuja.
Ajifunue kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niende sana, nataka tuende katika maandiko ili tuingie katika ujumbe wa siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone kitabu cha Second Timothy. Nataka tuende hatua kwa hatua. Ndio tuone vile Mungu anavyosema put more effort in the work of God. Tuweze kuelewa zaidi kile Mungu anachokisema. Second Timothy chapter 2 verse 20. Second Timothy, Timotheo wa pili 2:20. Second Timothy chapter 2 verse 20.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Endelea. 20.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Tufikishe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba katika nyumba kubwa, nyumba kubwa kama vile tulivyo hapa, havimo tu vyombo vya dhahabu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vyombo nyingi mahali pale, kuna vya bao, kuna kila aina ya chombo mahali pale katika nyumba kuu, katika nyumba kubwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana kwa kazi njema, kwa kazi kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ya kwamba mahali hapa tuna watu wengi sana. Tuseme hii ni nyumba kubwa na ina vyombo nyingi vya dhahabu, vya chuma, vya bao. Bwana Yesu asifiwe, vya udongo. Lakini Biblia inasema ya kwamba chombo kikijitakaza kitakuwa ni chombo ambacho kimekubalika kwa Mungu kukitumia kwa kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Niseme ya kwamba in the house of God hakuna mtu ambaye hana kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu hawezi sema huyu hawezi fanya, huyu ni wa kukaa tu. Kila mtu ako na si unaona hata leo kuna kazi, leo kuna wazee, kuna vijana, si ni wamama? Kwa hivyo kila mama ana kazi ya kufanya mahali pale. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba ndio viko vingi vya dhahabu, vya udongo, vya chuma, vya mbao, lakini anasema ya kwamba vikijitakaza, amen, hizo vyombo vikijitakaza vitakuwa za maana kwa kutumika na Bwana kwa kazi iliyo njema. Kwa hivyo haijalishi level yako ni gani, aidha unaomba mpaka dakika 3 ama masaa 2 ama lisali moja, wewe ni chombo. Amen. Na ukijitenga na hao, si ndivyo Biblia inasema? Ukijitenga, hao ni akina nani? Ukijitenga utakuwa chombo kizuri cha kutumika katika nyumba ya Bwana ama kazi njema ya Bwana. Shida yetu ni tunaonanga ule ndiye naye faa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu mimi Mungu amenisaidia ya kutambua ya kwamba kuna kitu unaweza fanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna kitu, kuna mahali unaweza Ingia na ufanye kazi vizuri hata kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati uliokoka kuna kitu Mungu alikupatia. Kuna kitu Mungu aliweka ndani yako. Na aliweka akiwa na sababu, huyu mtu ninafanya ataka afanye hii katika nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukijitenga na mambo yanayokukwaza na mambo ambayo unaona ya kwamba haifai, utakuwa chombo ambacho ni kitakatifu ama kimetakasika kufanya kazi ya Bwana inavyompendeza Mungu. Na wache kujidharau. Bwana Yesu asifiwe. Vile ulivyo unaweza ukafanya kazi na Mungu akaipokea. Amen. Haleluya. Kuna watu huwa wanaona ya kwamba mimi kusimama pale sijui kuimba, sijui, anaona ni kazi gumu sana. Hatukuanzia hapa. Tulianza kuosha kanisa. Tulianza kuosha choo. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza kufika kanisani, tunapanga viti, tunapangusa viti, vinakuwa sawa. Tulianza kuingia kanisani, tunafagia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaenda akitupandisha vile. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kusema kwa sababu tumesimama hapa hatuwezi tukafanya hiyo kazi. Bado tunaweza kuifanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ameenda akituongezea. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba hakuna mtu kanisani hawezi akafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi ifanyangu kwa sababu una nguo nyingi. Amen. Haleluya. Hii kazi hatufanyangi maana tuna pesa nyingi, tunafanyanga kwa sababu ya wito ambao Mungu ameweka ndani yetu na tumeukubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ni chombo. Na Mungu anaposema anajua wewe ni chombo cha aina gani, lakini ukijitakaza utafanya kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kung'arisha hii kanisa, dasta ndio imefanya hii kazi, si ndio? Na mop zimefanya kazi ya kusafisha hii kanisa. Lakini utakuta wakati mwingine dasta huwa itabuliki sana. Kasa inaziona kule juu ya mabati zimefichwa huko, ndio sipatane nayo, si ndio? Dasta zinafichangwa, hata naonanga zinanikangwa na hapa nyuma, kwa sababu yesi yekwa mahali mtu atakutana nayo. Lakini hiyo dasta zinafanya kazi nzuri. Sio kama mnapata ufunuo. Hiyo dasta si ndio inapagusa ile mchanga inakuwaka mahali hapa. Kwanza wakati wa matope. Kama kukiwa kumenyesha, si mnajua tunaachanga uchafu nyingi hapa. Lakini tunaosha na nini? Dasta ndio inaosha hiyo kazi, inafanya hiyo kazi. Lakini ikimalizwa inatupwa wapi? Na zingine zinahangiwa wapi? Usikutane nao kwa mlango, hata ukikutana nani hao waliweka dasta hapa? Si mtauliza hivyo. Kwa sababu nini? Dasta haipendezi. Bwana Yesu asifiwe. Dasta haipendezi. Lakini kazi yenye dasta inafanya ni kazi ya heshima. Amen. Kama ungekuta huku kukiwa na matope, singekuwa na swali. Ungeuliza nani, ni nani hao walikuwa wanaosha hapa jana? Si hata tayari ungeuliza ni nani, ni grupu gani ilikuwa inaosha hapa jana? Mbona hawakuosha? Lakini dasta ni gani? Ndio inafanya hiyo kazi ya usafi. Je, wewe uko wapi? Kuna maji, kuna bucket, kuna sabuni. Wacha tuanzie. Kuna maji, kuna sabuni, kuna bucket ambayo tutaweka hiyo maji na kuna dasta. Lakini mbona dasta inafichwa? Uko wapi? Unajua wengine mnajidharau eti mimi ndio tu wanaona, mimi tu ndio naonanga naweza osha. Imagine wewe unafanya kazi nzuri. Amen. Si unaona unafanya kazi nzuri? Amen. Hata mtu tu anajidharau, mimi nino ni thabagia kuu. Hata ikifika tani yetu sionaki watu. Imagine wewe ni mtu wa maana sana. Eh? Wewe ni chombo. Sasa I think hiyo tutawaita ni ya udongo. Lakini inafanya kazi ya heshima. Eh? Hizo vifagio, hizo dasta na mop.
Hizo zinauliziangwa wakati tu wa usafi, lakini hizo ndio zinafanya kazi ya heshima. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba kazi unayoifanya ni ya heshima. Ukiwa umejitaka, ukiwa umejitoa, ukiwa bila manunguniko, roho safi, ni kazi ya maana, ni chombo cha maana. Hizo dasta ni maintercessor. Amen. Intercessor wanaombea kanisa litakaswe, wanaombea watu, Mungu awakumbuke, Mungu awasaidie wasimame katika utakatifu, Mungu awasaidie wasimame wafanyie Mungu kazi. Those are intercessors. Bwana Yesu asifiwe. Wanang'arisha kanisa. Na intercessors huwa si wengi sana na huwa hawajulikani sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si wanafanya kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. So kuanzia leo, kama we ni duster na mop na vifagio, amen, unafanya kazi nzuri. Amen. Sisemange mimi hata sipatagi wakati wa kuiba pale. Kuna wale wanaibaga, wacha waibe na wewe uoshe kanisa, uko sawa. Pigieni Yesu makofi. Umeweza kujielewa na kutoa web? Na kutoa hizi curtain zikipata uchafu. Haleluya. Kazi ya maana. Ukijitakaza utakuwa chombo cha maana cha kufanya kazi ya Mungu iliyo ya maana. Umeshika hiyo? Kwa hivyo tusitorokee kusafisha kanisa. Kila kazi unaifanya ni ya maana. Kwa sababu kusimama hapa lazima kanisa hii igeoshwa, ama kuingia katika ibada lazima kuwe na mipangilio. Kuna wenye watatengeneza hizi, kuna wenye hakuna stima kama leo, wenye walishughulikia hiyo inaitwaje, generator, waendee mafuta, walete mafuta, wajue stima zimekuja, viti vipanguzwe, carpet, ni maandalizi. Hiyo kazi yote ni ya watu, si ndio? Kwa hivyo mahali unasimamia, hebu ufurahie. Amen. Praise and worship. No, lazima wajiandae, wakuje Jumamosi, si ndio? Wafanye practice, wanafanyanga. Tunafanyanga practice. Na masaa mangapi? Sisi ni jina tuko nayo, Mungu atusaidie. Tumekalia viti lakini hatufanyi kazi. Sasa tuanze kujichunguza. Mimi kama praise and worship nafanya kazi gani? So nasema haya mambo yote tunayoifanya, tunaifanya kwa kukamilisha mwili wa Kristo ama kujenga ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuingia hapa lazima tujue kila jambo liko sawa. Chombo cha kutolea sadaka, hii maua imekaa vizuri, hii carpet zimekaa vizuri, TV ziko sawa. Aha. Kumepangwa vizuri, stima ziko, ni mambo kama hayo. Kila mtu ana sehemu yake. Kwa hivyo sehemu ambayo umesimamia, ona ni ya maana. Maana kwa sababu si uliosha hapa. Lecho uliosha hapa na hujakanyaga hapa. Kuna wenye wamekanyaga wapi? So hiyo kazi ndio alipewa. Aoshe hapa, ndio Noadi akuja asimame hapa pakiwa pasafi. So kila mtu ana kazi yake katika nyumba ya Bwana. Haijalishi ni kazi gani unafanya, ni ya maana, lakini ukiwa umejitakaza, ukiwa umejitoa kufanya ile kazi. Sasa nataka tuingie katika ujumbe ili kwa maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende katika kitabu cha Revelation chapter 2. Sasa ndio tutaingia kwa ujumbe, ndio tujue The efforts, putting more effort in the work of God, maanisha ya kwamba kuna mahali tumelegea kidogo na Bwana anahitaji turudi. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji turudi mahali pale ili tufanye kama vile angetaka. Na anaposema hivyo ni kumaanisha tunafanya but hatufanyi full. Kuna kitu tumebakisha. Ufunuo wa Yohana ama Revelation chapter 2. Sitasoma hiyo maandiko yote, but haya maandiko yananenea makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Efeso, kuna Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na kuna Laodikia. Hayo ni makanisa ambayo yalikuwa yananenewa kulingana na ile kazi walikuwa wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kuhusu hayo makanisa saba utakuta ya kwamba hata yanapongezwa kwa sababu ya ile kazi wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaambiwa ndio mmefanya, lakini kuna jambo tu moja umebakisha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome verses chache ili tuendelee. Biblia inasema ya kwamba kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika haya ndiyo anenayo yeye ashikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako ya taabu yako na subira yako na ya subira yako, na ya kuwa hauwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulioanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako mimi, nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa haya saba yalikuwa yameandikiwa kulingana na vile walivyokuwa wanaendelea ama kulingana na ile kazi waliokuwa wanafanya, lakini walikuwa na kasoro, na ndio wanaambiwa ya kwamba najua hata hauwezi chukuliana na watu wabaya, na umewapima manabii na ukajua wa uongo na wa ukweli. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba una roho wa Bwana na una hekima ya Mungu, so unaelewa huu nabii ni wa kweli na huu nabii ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni muongo, na huwezi shirikiana na mambo ambayo haifai ama mambo ambayo ni mabaya ama mambo ambayo ni chukizo. Haleluya! Na unasubira, unavumilia, kuna mambo unavumilia. Haleluya! Lakini anaambiwa ya kwamba lakini upendo ambao ulikuwa ni wa kwanza, naona ya kwamba umepungua kwako, vile ulivyokuwa unajitoa kwangu. Haleluya! Vile ulivyokuwa unanitumikia, vile ulikuwa unanipea mali yako, vile ulikuwa unanipea wakati wako, naona umepunguka. Huo upendo kuna mahali umepunguka. Hata kama unafanya hao mengine yote ni sawa, na ninakupongeza maana naona unafanya vizuri, lakini kuna mahali nilitarajia lakini nikakukosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba hapa anaambiwa aamuke na angalia mahali aliangukia, akaweza kutubu na kusimama tena. Ni mahali ambapo Mungu ana value sana. Haleluya. Lakini anaambiwa amuka, jua mahali uliangukia. Bwana Yesu asifiwe. Jua ni mahali hapo ulipitia wapi tukakosana na wewe. Mahali nilikuwa nakugojea nikakosa kukuona. Sasa uamuke utubu. Maana usipofanya hivyo nitaondoa kinara changu. Kinara ni taa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaondoa kinara changu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiondolewa mwangaza katika maisha, hiyo ni hatari kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwangaza ndio unakumulikia. Ukiwa na giza unapata mwangaza. So ukikosa kinara ama ukikosa taa, Bwana Yesu asifiwe, ama kukosa mwangaza ni jambo la hatari sana. So wapendwa, huu ujumbe Mungu alinipea niletee kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatambua hiyo kazi unayoifanya ni nzuri, inapendeza na hajasahau, lakini anasema ya kwamba kuna mahali hata kama unafanya hayo yote, kuna mahali nikiangalia naona ulianguka. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ambao haufanyi ndio ninahitaji sasa urudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa urudi katika hiyo njia, katika hayo mambo ulikuwa unafanya, sasa uanze kuifanya, maana inanipendeza. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie. Asubuhi our bishop alikuwa anafundisha, kuna mahali alisema ya kwamba kuna mtu akikwazwa haji kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo mambo nilikuwa naiwaza, nasema ya kwamba ni kwa nini mtu akikwazwa haji kanisani, lakini akikwazwa anaenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. So nikaona hii ni mbinu inakuanga ya shetani ambayo imejificha sana, lakini huwa hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Je, ukiangalia hapo umekaa, kuna mtu unaangalia hapo unamkosa? Huyo mtu mbona hayupo? Mi kuna maswali huwa najiuliza. Nimekosa mtu pale, huyo mtu ni nini ilifanya asikuje kanisani? Yawezekana alikwazwa, ana ni nini ama ni nini happen akawa hakuji kanisani. Bwana Yesu asifiwe. So unaona hayo mambo ndio Mungu huwa anaangalia, kwa sababu nasemanga ya kwamba katika nyumba ya Bwana kila mtu wote ni wa maana na anahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana huwa unaona tu umekaa tu unaona nisiende nisiende, I'm okay. But Mungu haonagi hivyo, anaonaga we ni wa maana ukiwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Anaonaga ya kwamba ukiwa pale kuna watu wanabarikiwa ukiwa katika hiyo gap. Na kenye kinafanya Mungu aone huu upendo wa kwanza umeondoka ni kwa sababu kuna mahali inafika unaona ya kwamba mambo yote unaanza kuifanya kama kawaida. Kama kuna mambo ulikuwa unafanya unaona si lazima. Nimekuja kusema ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unaenda kanisani mapema, ulikuwa na wakati wa kufika kanisani kuomba. Unajua hiyo jambo lina maana sana. Kufika nyumbani mwa Mungu mapema kuomba ni ya maana sana. Maana hivi vile tunakusanyika mahali hapa, shetani naye huamka mapema ili aanze kuharibu. Ule uwepo utakuwa mahali hapa, ule uponyaji utakuwa hapa, anaanza kuleta confusion. Kwa hivyo kama kuna mtu ataamuka mapema, aingie nyumbani mwa Mungu mapema, aanze kuintercede, inampendeza Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi ndio tunalala, shetani halali. Amen. Shetani halali. Na kwa Kristo wakielewa hivyo, wataanza kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, pasipo mazoea. Pasipo mazoea. Usione ni sawa tu, si lazima. Usikia watu wakisema, si lazima niwe, si lazima niibe, ni lazima.
Imagine hivyo huwa unajiona Mungu hakuonangi hivyo. Mungu anakuaga tu amekaa anakugoja. Bwana Yesu asifiwe. Anakugojea, anagojea mama fulani akuje kanisani. Lakini wewe unasema si lazima. Si lazima. One day nikaota. Mimi ni mtu wa kuota, naotanga sana. Bwana Yesu, Mungu huwa ananizungumzia sana kuhusu kupitia ndoto. One day nikaota. Nikaona nimeenda ushirika. Kuna ushirika tunakuanga nao mahali. Nikaona nimefika ushirika. Kufika nikaona mtu mmoja ameniita nje. Akaniambia, wewe ndio utaongoza ibada. So na niliona nimefika nimechelewa. So nikaitwa na nikakuta watu wamefika, nikaitwa nikaambiwa wewe ndio utaongoza ibada. Nikakaa, nikaona nimeambiwa wewe ndio utaongoza nyimbo. Amen. Kukaa nikaitwa nikaambiwa wewe ndio utahubiri. So in that dream nikajiuliza, mbona nimepewa hiyo kazi yote na naona kuna watu wengine hapa. So nilipoamka nikataka nijue zaidi, Mungu, kwa nini hii ndoto ikanijia hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia, nimekuaminia mioyo mingi. Bwana Yesu asifiwe. So alikuwa ananionyesha ya kwamba any platform nitakupatia, either ni kuongoza ibada, either ni kuhubiri, either ni kuongoza nyimbo, katika hiyo huduma hapo utasimamia, nimekuaminia mioyo mingi ibarikiwe kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. That's why ninasema mahali popote unajipata, ukiambiwa wewe ndio utaongoza ibada, ukiambiwa wewe ndio utaongoza wimbo, ukiambiwa wewe ndio utahubiri, jua ya kwamba Mungu anakuweka mahali pale akiwa na sababu. Kuna dada mmoja alituambia kwamba mimi niliingia kanisa nikaona dada mmoja akiserve venye anaserve mchungaji, nikafurahia. Lakini huyo dada anaweza sema, si mimi naikaga tu maji, si mimi nakaribishaga tu mchungaji, one tu ni kazi hivyo tu. Lakini Biblia imetuambia ya kwamba hicho chombo kikijitakaza kitafanya kazi ya maana kwa ajili ya Bwana. So nimekuja kusema ya kwamba wacha kulegea. Hiyo bidii ulikuwa nayo hapo mwanzo, Bwana anataka urudie. Urudi. Bwana Yesu asifiwe. Urudi katika hiyo kazi ambayo ulikuwa unafanya. Na si lazima ujulikane. Sana sana waombezi huwa hawajulikani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa intercessor mahali lakini hujulikanangi. Lakini Bwana anapokuangalia anaonaga huyu mama, huyu mzee ninamtegemea sana katika huduma. Katika ufalme wangu kuna kazi anafanya. Lakini wewe unajionaga mimi ni kawaida. Jameni, tuache kuona kazi ya Bwana ni kama hivyo tu. Kazi ya Mungu ni ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu inaweza ikakupeleka maeneo ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kusema ya kwamba hapo ambapo ulilegea, Bwana anakuhitaji ama anakuita urudi, uanze kufanya hivyo ulikuwa unafanya. Maana hawa watu wakiambiwa upendo wa kwanza, kuna vile walikuwa wanampenda Mungu, na upendo si ni matendo. Amen. Huwezi ambia mtu tu ninakupenda kwa maneno tu. Ni matendo yako itadhihirisha ya kwamba na kweli huyu mtu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Miongeo yako, commitment yako itadhihirisha ya kwamba huyu mtu kabisa ananipenda. Kwa hivyo hata Mungu huwa anatarajia matendo yetu, bidii yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kutumika kwetu idhihirishe ya kwamba tunampenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa anasema ya kwamba vile ulivyokuwa unanipenda hapo kitabu, sasa sioni huo upendo. So ni kumaanisha kuna mambo tulikuwa tunafanya lakini sasa hatuifa. Kuna kitu tulikuwa tunafanya ikafika mahali tukaona ni kawaida tu na tukaiacha. Bwana Yesu asifiwe. Tukaiacha tu tukaona tu ni kawaida. Lakini nimekuja na ujumbe wako wewe, nikwambie ya kwamba huo upendo wa kwanza Bwana ana demand urudishe kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ilikuwa inampendeza. Wewe ndio uliona si lazima, lakini Bwana anasema ni lazima ili muweze kupelekana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusipoelewa the will of God in our life, tutaishi maisha ya ovyo, ama tuishi tu kwa sababu tunaishi, lakini kuna kitu tutakosa katika huduma na katika maisha. Kwa hivyo mpendo, usifike mahali ukazoea Mungu, ukaona nilifika ni sawa tu. Amini. By the way, on Friday wenye walikuwa hapa kesha, mkono juu kama tulikuwa hapa. Kuna dada alisimama hapa akasema ya kwamba mimi nilikuwa praise and worship, nilikuwa intercessor, nilikuwa keyboardist, ni dada. Akasema lakini kwa sababu ya kiburi hiyo kitu iliisha na tamaningi, hata nilikuwa namtafuta after kesha, pastor aje amuombee. Bwana Yesu asifiwe. Akasema lakini kwa sababu ya kiburi niliondoka na tamaningi kuimba na shida. Bwana Yesu asifiwe. Alisimama hapa hapa, nakumbuka vizuri, na wenye walikuwa katika mkesha wanakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Aliona ni mazoea, aliona ni kawaida, lakini akasahau hiyo kitu Mungu alikuwa na value sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ilikuwa inampendeza Mungu sana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kenye unafanya ni ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na imagine ukiacha, unahuzunisha Mungu. Unahuzunisha Mungu, anauliza, na je, huyu alikuwa anafika mapema? Huyu alikuwa anajitoa katika kazi yangu? Huyu alikuwa anaongoza worship, ako wapi? Upendo huo alipeleka wapi? Sasa huo upendo ndio Mungu anadivani, anasema ya kuwa ule upendo wa kwanza ulienda wapi? Na Yesu asifiwe. Nataka ujiulize katika moyo wako. Maana huu ujumbe, kama mimi sikuwa na huu ujumbe, huu ni ujumbe Mungu alinipea. Bwana Yesu asifiwe. Pia nami unaninenea. The first love, the first love ambao ulimpenda Mungu nayo iko wapi? Maana hiyo ndio anayohitaji. Unafanya vema, unaongoza vema, lakini kuna kitu Mungu anaangalia, anaona kiliondoka. Hawa watu walikuwa wanafanya kazi vizuri, walikuwa naelewa manabii wa uongo, walikuwa wanajitoa vizuri sana, lakini Bwana alipoangalia akaona ya kwamba ndio hawa watu wanafanya hiyo kazi yote, lakini kuna upendo wa kwanza alikuwa nipenda nao ulipungua. Hata katika ndoa zetu unaweza fanya mambo mengi, but ukipunguza upendo, partner wako ataelewa. Aseme ndio unapika vizuri, ndio unafanya nini, unapiga nguo vizuri pasi, lakini kuna kitu nahisi haiendi vizuri, haiendi vizuri. Kwa hivyo nasi Mungu anapotuangalia naona ndio mnafanya, lakini kuna kitu naangalia naona kimepungua kwenu, na hicho kitu ninataka mrudie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana amekuja kusema ya kwamba anaona mnasubira, mnafanya kazi vizuri, mnafanya usafi vizuri, mnaongoza watu vizuri, mnaomba vizuri, lakini ninapoangalia kuna kitu ninakosa, kuna kitu ninakosa kwenu, na hicho ndicho ninachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiangalie katika moyo wako na katika maisha yako. Uulize Mungu, Bwana, ni nini hiyo nilikuwa nakufanyia hapo mbeleni, lakini kwa sasa niliacha? Ni nini hiyo nilikuwa najitolea sana, lakini sasa niliacha? Bwana Yesu asifiwe. Sasa rudia. Usione ni bure. Usione tu ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usione tu wewe ni mtu wa kawaida. Kuna siku moja kukawa na ushirika mahali na kukanyesha sana. Na kuliponyesha, unajua kukinyesha, ndio Biblia inasema ya kwamba ombeni sana kuja kwa mwana wa Adamu kusije wakati wa kunyesha, wakati wa mvua, wakati wa kunyonyesha. Si ndio? Biblia inasema hivyo. So Kukanyesha, kukawa na matope, lakini nikajisukuma tu na nikaenda ule ushirika. Nilipoingia tu nikapata yule alikuwa amesimamia huo ushirika amekaa tu. Sasa anashindwa, kumenyesha, hakuna stima, watu hawako, kutaenda aje? So tulipokaa naye hapo nikamuuliza sasa kutaenda, akaniambia mimi hakutakuwa na ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwambia hapana, wacha tufanye tu. Na kama kuna mvua, watu hawako, kumenyesha, kuna giza, kuna stima, wacha tufanye tu. Bwana Yesu asifiwe. Tukatiana nguvu na tukafanya ushirika. Lakini wacha nikuambie, huo ushirika ulikuwa wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Pengine tungeona ni hivyo tu, tukuja tukasifu na hiyo giza, tukasikia neno ambalo ni la msaada sana, likatubariki. Lakini kama tungeona ni hivyo tu, tuone tufunge milango twende nyumbani, hatungefanya. Lakini Mungu alikuwa anatarajia ya kwamba hata kama kumenyesha, hakuna stima, ni giza tupu, watu hawa, na by the way watu walikuja. After there watu walikuja. Bwana Yesu asifiwe. Tungeacha tu na tuone ni sawa. Wacha ni useme ya kwamba Mungu ana value sana kile unachomfanyia. Bwana aliangalia akaona yule mama alitoa peni mbili na akatabua. Unafaa kuwa na ufunuo, jiulize ya kwamba kwa nini hao wengine walitoa lakini akaona huyo mama. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa amesimama wakitoa. So waliona vile viwango walikuwa natoa. Huyu ametoa 2,500, 10,000 wametoa, lakini yule mama alitoa coins mbili. Yesu akatabua sana. So unafaa ujue ya kwamba kile kidogo ninachokitoa, ile service inafanya kidogo, Mungu anaitambua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaiona, anaona ule moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumekosa the first love. Na ni Bwana anatukumbusha ya kwamba kile tulikuwa tunamfanyia na kumpatia tumepunguza. Bwana Yesu asifiwe. Anapotuangalia na nyinyi, kuna kitu natamani nipate kwenu, lakini napoangalia sipati. Hiyo kitu iko wapi? Naomba murudie, kwa sababu msipofanya hivyo nami nitaondoa nuru yangu kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mutakuwa na giza, mutachanganyikiwa, mtakosa kujielewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwangaza ndio huwa inatumulikia, tunaona njia, tunajua nitapita hapa, hapa kuna maji, hapa kuna matope, nitapita hii njia. Kwa hivyo taa ikiondoka kwa maisha haitakuwa ni vizuri. Kwa hivyo wapendwa, ujumbe wa siku hii ya leo, turudie the first love, vile tulivyokuwa tunampenda Bwana, huo upendo turudie, maana Mungu anauhitaji, ndiposa tuweze kupelekana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kumpea Mungu nusu ama three-quarter, tumpatie yo, tumpe moyo wote, tumpe service yote. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kubakisha, tunamwambia Mungu ni sawa, lakini mimi hapa nasikia siwezi pita. Mungu anataka upite yote, ndiye akuite a faithful servant. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, ukiangalia katika maisha yako, ni wapi unasikia ya kwamba nilikuwa hivi, sasa siyuko hivi? Kwa napenda kanisa, sasa nasikia sipendi kanisa. Kwa napenda watumishi wa Mungu, nasikia saa hii sina neema. Kwanza tunatumianga sina neema. Neema. Sijisikii, sina hiyo neema. Mungu atusaidie. Hiyo neema isipungue. Huo upendo usipungue. Ile bidii isipungue. Bado izidi na izidi kabisa, maana Mungu anaihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na je, tutalipwa nini?
Majaribu linatufanya wakati mwingine tunarudi nyuma, nasikia ya kwamba mi kulingana hapo nimefika, nasikia sitaweza. Lakini twafaa tujiulize, tutalipwa nini? Kama hatutashinda majaribu, tutalipwa nini? Tunasemanga tutalipwa. Biblia inasema katika Isaia 3 verse 10 kwambia ambia wenye haki wasife moyo, maana watakula matunda ya kazi yao. Amen. Maanisha ile kazi unayoifanya, matendo unayoifanya, bidii ulio nayo katika kazi ya Bwana, kule kujitoa unaojitoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malipo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Unatiwa nguvu, usife moyo, simama imara. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ninaona na after this utakulia matunda ya hiyo kazi uliyoifanya. Kule kujitoa ulichotoa kwa sababu ya kazi ya Bwana, kule kujitoa ulichotoa ili kazi ya Bwana iweze kuendelea, kule kujitoa ulichotoa ili uweze kujenga ufalme wa Mungu. Mimi ninaona na after there nitakuja kukulipa, so haitakuwa ni bure, nitakuja kukulipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, kwa matendo wacha tuwe sawa, lakini the first love ambao tulimpenda Mungu nayo, kule kujitoa tulijitoa. Maana ukiona akiambia hawa watu ni kumaanisha kuna upendo walikuwa nao walipokuwa wanaanza, lakini walipoendelea huo upendo wakauacha, wakabakishiwa kufanya haya mambo mengine, lakini the love walikuwa nayo, passion walikuwa nayo, zeal walikuwa nayo, wakaiacha, wakaona ni sawa tu. Lakini Bwana alikuwa anaangalia na anapima na anaona ya kwamba hawa watu kuna kitu ninakosa kwao. Kwa hivyo siku hii ya leo Bwana anapokuangalia kuna kitu amekosa kwako, na hicho kitu ndicho anataka urudie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuja kwako kanisani usione tu ni kawaida. Kutumika kwako usione ni kawaida. Zile fedha unajitoa nazo usione ni kawaida. Kuna kazi zinafanya ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Zinampendeza Bwana. Kwa hivyo everything that you do in the house of God, in the kingdom of God, Mungu anaivalue sana kuliko vile unavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jiangalie ni wapi ulipoangukia, ukasimame, ukatubu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Bwana hajaondoa kinara chake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ile nafasi Mungu anakupea. Amen. Kama ni mzigo Mungu anakuwekelea kuombea watu, simama. Haleluya. Amen. Ukipewa nafasi, kama hii nafasi tumepewa ya wamama, na huwa tunahimizwa sana na our chairlady. Hii ni nafasi tumepewa. Kama unasikianga unaweza fanya kuimba, chukua hiyo nafasi. Kama unasikianga unaweza ongoza ibada, simama hiyo nafasi, ongoza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anaanzanga kuita watu, lakini watu huwa hawaelewi. Mungu anaanzanga kuita, anapatiana nafasi. Unaona hata mikutano ya shule, nani atatuombea? Wamama tu amenyamaza hapo. Nani atatuongelesha? Nani atatoa comments? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna one day tulikuwa tunaenda mazishi na tulikuwa na Deaconess Triza, na that day tulipokuwa tunaenda mazishi Murang'a, Bwana akaanza kuninenea, akaniambia, na je, kwa sababu mtaenda na basi, tulikuwa tumekomboa basi. Akaniambia, si uende uhubiri katika hiyo basi. So na imagine venye tutaingia kwa gari, nisimame, na lazima uende kwa either kwa yule anaongoza, kwa yule maybe yule anasimamia hiyo basi, lazima dereva, kondakta uongee na hao, yani ndio uweze kupewa hiyo nafasi. Na hiyo basi ilikuwa inaenda ikipiga nyimbo za reggae sometime. Kwanza tukirudi jioni, nilikuwa naona vijana kwa barabara wanafanya hivi, wao wa reggae. So ilikuwa inacheza hizo music. Na tukienda nikasikia Roho wa Bwana akiniambia, sasa tunaenda kesho. Bwana aliweza kuninenea kama leo. Sio, mkienda usimame uhubiri.
Nasikia sasa hii Mungu. Nasikia nikiwa ina hiyo passion ya kusimama nihubiri, but nasikia nitaanzia wapi? Haleluya. Na tukaenda tu, tukafika mapema pale I think ni pale Satellite, hapo ndio tulikuwa tunachukuana. Niko tu hapo, lakini nakumbuka utahubiri kwa hii basi ya watu mnaenda mazishi. So tukaingia, hata sijui kama tuliomba. Si tu, na safari ikaenda. So Mungu akanisaidia nikajua mama mwenye anasimamia hawa watu, yeye kuconduct mwenye penye tutaenda hivyo. Na nikamkuta nikamwambia, nataka kuhubiri, nataka kunena na hawa watu. Akaniambia ni sawa. Na akasimama akasema, sasa tulikuwa tunaenda tu. Akasema, zima hiyo radio. Nikasimama. Huyu alikuwa ananitest ya kwamba unaweza simama kwa hii basi uhubiri. Na nikasimama, nilikuwa na maandiko. Maandiko iko wapi? Hiyo maandiko iko katika Isaia 6. Ni wakati Uzia alikufa. Na nikasimama nikahubiri hiyo neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa ananipima aone ya kwamba ndio mnaenda mazishi na mko kwa gari, unaweza simama uhubiri, unihubiri mimi bila kuogopa na bila kusikia aibu, kunionea aibu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikafanya vile. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe tuseme unaenda mahali, unaweza simama kwa wamama na uambie vile Mungu anavyosema. Katika mikutano ya kwenu mnapokutana, unaweza simama watu wa kwenu wakiwa hapo, maako wakiwa hapo, uwahubirie na usione aibu. Na hiyo ndio inapendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana anaona ule upendo ambao uko nao. Mimi nasema ya kwamba mkinionea haya, nami nitaonea haya mbele ya kiti ya Baba yenu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ule ni upendo, unadhihirisha upendo, na bado sijafika. Bwana Yesu asifiwe. Sijafika. Mimi naambiaga Mungu, Mungu nimefanya hivyo, bado sijafika. Nataka nifanye zaidi. Kwa hivyo wapendwa, kazi ya Mungu ni nyingi. Hatujamaliza. Amen. Hatujamaliza kazi, hatujaiba tukamaliza. Bado kazi iko, haijaisha. Na kama kuna mtu alikwambia kazi imeisha, alikudanganya. Bado kazi iko na ni nyingi sana. Kwa hivyo ni jukumu lako kusimama kama kijana, hubiria vijana, waambie wakuje kwa Yesu wangali wachanga. Bwana Yesu asifiwe, ili maisha yao yakawe sawa. Wamama simameni, hubirini katika hivyo vyama mnaenda, waambie watu kwa Yesu ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunadhihirisha upendo ya kwamba hatuogopi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali tutahubiri Injili na tutaambia watu wema wa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii uoga ndio inafanya tupunguze upendo ambao tunapenda Yesu nao. Maana anakutuma mahali anasema simama uongeleshe hawa watu, simama uongeleshe huyu mama. Na si hapana, hii ni hii. Tunasemanga hii watanibeba aje? Wataniona ni atashinda huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. But hiyo upendo, hicho kidogo unaona ni kidogo. Imagine Mungu anakivalue sana. Na hawa watu hawakuelewa hiki kitu ambacho walianza nayo na Mungu akaivalue, wakaenda wakipunguza tu, wanaona tu ni kawaida. Si tunaelewa manabii wa uongo, sisi hatufanyi dhambi tu, yani kitu ikiinuka huwa tunatabua haraka. Lakini kuna kitu Mungu aliona ya kwamba hawa watu kuna kitu waliacha. Ndio wanaenda vizuri, lakini kuna kitu waliacha. Na anasema ya kwamba sasa mrudi, mlikuwa mmeenda, sasa rudini mchukue hiyo kitu, sasa ndio tuende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie kuanzia siku hii ya leo. Kenye unafanyia Mungu usione ni kawaida. Tuondolewe hii kitu ya kusema si lazima, si lazima niwe, mko sawa hata kama si uko. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko sawa, you must be there. Shikilia, Bwana Yesu asifiwe. Kama sikuenda huo ushirika, na nilishukuru Mungu sana, nikamwambia Mungu ni asanti, maana uliona nipambane na hii mvua na nifike mahali pale ili tufanye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Mungu anakugoja. Anasema kama hautafika mahali, kuna mambo haitaenda vizuri. So fika mahali pale. Ni nini hii unasikianga kufanya? Simama ufanye. Nashukuru Bishop wetu maana huwa anatabua na anatupa nafasi. So wewe ndio huwa unajificha. Amka. Hapo ulipoangukia, amka sasa. Tubu sasa. Anza kupelekana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kufanya mapenzi ya Mungu. Mwambie sasa Mungu, nataka kupelekana na wewe. Sitaki kubaki nyumba, nataka nipelekane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kitu Mungu anahitaji kutoka kwako. The first love. Hivyo ulikuwa unajitoa. Maombi ulikuwa unafanya. Ulikuwa unaamka saa 9 usiku kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ukafika mapema, unafanya maombi, unajitoa, unaombea department za kanisa. Amen. Unaombea department hii na hii, unaziweka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu Mungu anahitaji kutoka kwako. Wacha kukaa tu, wacha kuona mimi ni mama wa kawaida, mimi kuamuka, kuosha nyumba, kunini. Jua ya kwamba hata kama nalea, hata kama naangalia boma, bado kuna kitu kingine Mungu ananitarajia nifanye katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anaangalia kutoka kwangu na anakigoja nimpatie. Bwana Yesu asifiwe. Wacha turudie the first love. Vile tulikuwa, ule mwito tulikuwa tumeushikilia, tushike kabisa na tusichoke, tusikate tamaa. Haleluya. Mungu yu karibu kurudi akubariki, akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukata tamaa. Haleluya. Jua watu, ukiona mtu umekosa mtu, jua ako wapi. Dada, sikukuona Jumapili, ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Follow up inasaidia, unajenga huyo mtu, unamwambia ni nini imekusumbua, ni jambo nilipitia gumu. Omba na yeye, mtie nguvu, akisimama utasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Atasaidika na utakuwa wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nataka nimuite Bishop na ujumbe wa leo ni haijalishi ni kazi gani nafanya katika nyumba ya Bwana ama katika ufalme, lakini naamini kila mmoja alipoitwa kuna mandate Mungu aliweka ndani yako ya kumfanyia kazi, na hiyo kitu Mungu anaivalue sana. Na kuanzia leo, hiyo jambo la kusema sina neema na si lazima tuiondoe kwa vinywa vyetu na katika mioyo yetu, tumfanyie kazi Mungu inavyotakikana, na tusipunguze upendo ambao tulimpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuta akina Simioni na Petro, anawaambia kuanzia leo hamtakuwa wavuvi wa samaki tena, mtakuwa wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo Mungu anataka kukubadilishia, akupeleke mahali pengine. Sisemi atakwambia uache kazi ama uache biashara, lakini kuna kitu anataka ufanye katika ufalme wake. Alitaka kuambia hawa watu, kando na kutaka samaki, kuna kazi ingine Bwana anataka mkamfanyie. Kando na kulea, kando na kufanya biashara, kuna kitu kingine Mungu anataka ufanye katika ufalme wako. Rudia upendo wa kwanza, maana Mungu anauhitaji. Bwana wabariki. Tupige makofi tunapoleta Bishop. Karibu sana Bishop. God bless you so much.
Haleluya. Uliza jirani kama kuna kitu amegawa ama turudie message. Amen. Ninaamini kwamba tumebarikiwa na ujumbe huo, na akiongea nilikuwa na tafakari kuhusu love ambayo inakuwa kati ya mume na mke. Wakati wanachumbiana, kuna majukumu ambayo unaonaga kila mmoja ana play wakati ambao wako na mwaka wa kwanza na wa pili na I think pia na watatu. Kwa mfano kama mume wako alikuwa anafika 6, mkiona ulikuwa unaona ukibisha anakufungulia vizuri, kama kuna kamzigo anachukua.
Kunafanyika huko Ken? Yes. Na kuna majina mnaitana, karibu babe, thank you honey. Eh? Wakati unaenda job unaona unasindikishwa sometimes, na wewe ukirudi jioni kwa sababu ya unataka kuchochea that love, unambebea kakitu. Unapita hapo bebe kama ni smoky, kichipo, unamnunulia kipawa, vitu kama hizo. Lakini vile miaka inaenda, unapata labda siko sana mliko sana, lakini unapata sasa hiyo haiko, inaenda ikipungua. Kwa mfano wakati unaenda umetoka kwa bafu, tuseme ulikuwa unapata amekutolea nguo ameweka. Miaka ikienda unaona unaenda kwa drawer na towel unajitolea. Na ako hapo tu na uone kama ni big deal. Hiyo kitu inaenda ikipungua. Unajua inataka na nini? Kuzoeana. Praise the Lord. Mkishazoeana sana inafika mahali unaanza kuona kama brother yako ama sister yako. Hallelujah. Hiyo kwa njia moja ama nyingine isipochochewa irejeshwe, inakuja na affect marriage the days to come. Kwa sababu kuna siku utahitaji your partner kufanya kitu fulani, lakini ashazoea, ama wewe pia ushazoea. Na hii mazoea inaletangwa ni wakati mtu ameacha kufanya majukumu yake. Ni kazi yako mama ni hii na hii na hii. Ni kazi ya mume ni hii na hii na hii. Kwa mfano expectation ya mke wako ni hii na hii, na wewe ukaacha. Sasa kwa njia moja ama nyingine akaanza kuingia kwa hiyo gap. Akaanza kuplay your part ama your role you as a man. So hiyo mazoea anajiuliza sasa heshima nampatia ni nini? Kwa sababu ya kuzoea huko inaanza ku affect marriage. Na hivyo ndivyo imefanyika hivyo katika nyumba la Bwana. Vile tunazidi kukaa kwa Yesu sana na kuishi kwake sana na kuinteract kila wakati, inafika mahali tunaanza kuzoea kazi yake. Tunaanza kuzoea huduma. Tunaanza kuzoea watumishi wake. Ile heshima tulikuwa nao na wao inaenda kupungua, inaanza kupungua. Hiyo mazoea ikiendelea, tunasikia Mungu ana demand, mlipunguza upendo wa kwanza. Kwa sababu kwa upendo wao ukiangalia, sio walikuwa wanaweza kudetect maaposto wa uongo, wanawajua hapo tumesoma. Kwa nini wanaambiwa mlikuwa mnaendelea vizuri, kwa nini mliacha hii? Ni kwa sababu walifika mahali wakazoea wakaacha. So may the Lord help us. Turudi kama vile tumeambiwa. Amina. Ya mwisho pia ni kama nikitafakari kuhusu vile maandiko yanavyosema ya kwamba mwili ni mmoja lakini uko na viungo vingi. Trinity ni moja lakini tuko na viungo vingi. Macho, Mungu akidesign mwili, Mungu ni designer mkubwa sana. Alidesign mwili akajua macho ataiweka hapa juu niweze kumulika mbele, niweze kumulikia miguu chini. Na mikono kazi yake ni ya kuchukua, miguu kazi yake ni ya kutembea, kinywa ni kukula, kusaidia mwili iwe na nguvu na pia kuongea. Yaani kila part kwa mwili inakuwa na kazi yake. So tumeambiwa kwamba kila kiungo in this church kiko na umuhimu mkubwa sana. Do you know wapendwa, kuna viungo uko nazo kwa mwili ndani na haujui uko nazo. Tu viungo tungine kama tumishipa, tukisoma tunaambiwa kuna tumishipa tungine tudogo sana. Lakini akamshipa kakifail kupeleka damu, utaitwa mgonjwa na utalazwa Kenyatta. Hujai kaona kwa mwili wako, lakini kanakusaidia macho inaona, kanasaidia mwili wako inakuwa na nguvu, na uwezi ukakapuuza, lakini kako kwa mwili wako. Ni kusema kuna watu wanakuwa hivyo katika nyumba la Bwana. Hautakuja kuwaona hapo akisifu. Mimi utakuja kumuona hapa akihubiri, lakini ile kazi anafanya chini ya maji ni kubwa sana, ni ya muhimu sana. Siku moja Harrison Ng'ang'a akasema, alinibariki sana siku hiyo. Akasema ukitaka kujua uko na huduma, alikuwa anaongea kuhusu ministry, kuna kipawa purpose cha ministry, huduma ya kanisani ndani. Na akasema huduma hii inakuwaga huwezi taka kuona kitu kiharibika because uko na hiyo gift. Na akasema hata kama wewe si usher, ukiingia kanisani uone kuna mahali usher hajafanya kitu, utakimbia uifanye kwa sababu uko na kipawa cha ministry. Maybe department yako ni ingine, umeingia kwa department ya mwingine ukapata hajafanya vitu vizuri, hautamcondemn, utaifanya umsaidie na umove on. Kwa sababu gani?
Uko na kipawa cha ministry. Hello? Hebu ambie jirani Bwana asifiwe. Uliza jirani, ukiingia kanisani pale, simulize vizuri. Ukiingia kanisani pale upate karatasi kwa mlango, utasema Asha atachukua ama utachukua? Kuna wengine mpaka wanakanyagaga wanaingia hiyo karatasi. Lakini kuna mtu hawezi kubali kuipita kwa sababu ako na kipawa cha ministry. Hiyo ndio eneo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kusema kwamba hizi vipawa tumepewa ni kama mwili. Wewe ni mkono, mwingine ni macho, mwingine ni miguu. Tukileta kwa pamoja, kila mtu aplay part yake, tutaweza kujenga mwili wa Kristo. Haleluya. So naamini kwamba tumegawa kila mmoja kile ambacho Mungu alitaka tugawe. Ningeomba tusimame. Na wakati wote Mungu anapotumana huwa anaona kuna shida mahali. Ningeomba tuambie Mungu atusaidie katika maeneo ambayo tumefeli katika huduma. Maybe ulikuwa mwombaji, ulikuwa unaamka saa 9 kuomba, uliacha. Maybe kitambo ulikuwa unakuja kanisani saa 2, siku hizi unakujaga saa 5 ikikimbizwa na nusu ndio unaingia. Praise the Lord. Kitambo ulikuwa usher, ulikuwa unakuja na serve. Siku hizi umekuja wewe ni usher, unakaa chini, lazima uamushwe. Hey, ukumbuki wewe ni usher. Hiyo ni kupunguza upendo. Haleluya. Tulikuwa praise and worship, lazima tukutafute kwa simu. Kuna maeneo tumefail kwa njia moja ama nyingine. Na mimi naamini kwamba hii message imenenea kila mtu. Na ni challenge. This is a challenge kwa watu ambaye wanakaaga ni washirika. Wanasemaga mimi ni mshirika. Mimi nakaaga nyuma, nahubiriwa, natoa sadaka, naenda nyumbani. Hakuna kitu kama hiyo kwa Bible. Hakuna. All of us, we are workers in the kingdom of God. Na nikwambie wewe ambaye unasemaga mimi ni wa kanisa tu Sunday, ukijisikiza vizuri in the spirit utakumbuka kwamba kuna msukumo unakujaga ndani yako, una assume. Unasikia naweza fua hizi vitambaa, unasikia naweza fanya hivi, lakini unasema si fulani yako. Hiyo ndio tumeambiwa tuache, kwa sababu kila moja ako na part yake in the kingdom. Kazi ya mguu haiwezi fanywa na mkono. Maybe wewe ni mkono unafanya, sisi wengine ni miguu, tunafanya kazi lakini tunataka kuchukua kitu hatuwezi, kwa sababu wewe ndio mkono na hauko. Na tumeambiwa kwamba kama wewe unaserve, wakati tunasema si lazima, ujue kuna part umeondoa kwa mwili na haitafanyika. Hebu piga picha, umetoka nyumbani umekuja church ukaacha mkono kwa nyumba, wewe unaonaje? Leo sina kazi ya mkono, ni miguu tu, acha niache kwa nyumba. Inawezekana? Au ukasema leo kwa sababu sidhani natumia tumbo, sitakula mahali, wacha niache kwa nyumba. Kwa hivyo hakuna part ambaye haitakikani katika maisha yako. Either umelala, either unatembea, either uko kwa mkutano, mwili wako wote unatakikanaga uonekane pale. Naye Mungu hivyo ndivyo alivyo, anakuhitaji wewe na kila kitu uko nacho. Ukuje umutumikie. Kwa hivyo kuanzia leo na challenge, kama unahisi kwamba unataka kufanyia Mungu kazi, na mimi tumekaa na wewe from tumeshapitisha 3 months, tumekaa na wewe, umekuwa member wa huduma hii, tafadhali after this service tuko na Deaconess Mary utamuona, tuko na Damaris pale. Hawa deacons ukiwaona watakusaidia jinsi ambavyo utafanya kazi ya Mungu. Amen. Wale wako nyuma, Bwana asifiwe. Leo acha niwadunge kidogo. Amen. Mnakaa nyuma tu pale, mmeng'ara vizuri, mko smart. Kazi yenu ni kutuangalia hapa mbele, haya, okay. Na leo bwana hawajakuwa na uniform. Leo fulani hajavaa high heel. Hallelujah. Unaangalia tuna uambie mtu naangalia. Na mbona fulani hawaangalia na nani, waangalia ni vizuri na ule. Kwa nini umekosana? Uko tu pale nyuma, wewe ni wa kuobserve. Umekuwa kivoito. Kuobserve tu na kujaji pole pole. Let me challenge you. Wakati wako umefika, unahitajika ufanye kazi ya Bwana. Hujachaguliwa na Mungu kuchunguza watu, umechaguliwa utumii. Ambie jirani unahitajika katika nyumba la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anza kufanya kitu. Wacha kusema wataniona aje, wewe fanya.
Umepewa neema ya IT na maybe inasumbua vijana wetu hapa, na uko wewe ni expert upande huo. Join hawa vijana. Leta expertise wako uwasaidie. Maybe you are a backup mzuri, uko na base nzuri kwa kwaya. Unasema nao kwaya leo wamekosa base. Na wewe ndio uko na base nzuri. Si uilete usupport hao wana kwaya. Hallelujah. Biblia inasema mtu yote ajue kufanya mema na afanyi ni dhambi kwake. Do something for God kwa sababu ana demand. Hiyo neema uko nayo, hiyo baraka uko nayo, hiyo kazi nzuri uko nayo, kuja kanisani, we protect. So tunapoenda kuomba, nataka kuambia kitu moja Bwana alizungumzia siku moja nikiwa kwa nyumba, nilikuwa naomba, nimezama sana, and then I heard a voice ikaniambia kuna baraka huwa nabariki watu ambayo wananitumikianga. Na akaniambia hii baraka haipewawi mtu yoyote, inapewa servants only. Na nikataka kujua what kind of a blessings ambayo Mungu anaongelelea. Aliniambia two blessings huwa anapea watumishi. One, akaniambia anawapeaga amani. Hii amani haitokagi ndani yao. Na ya pili akaniambia huwa ninawalinda. Hizo ni baraka ambazo servant wote hawakosagi. So ukitaka kulindwa, wewe tumikia Mungu. Ukitaka amani, tumikia Mungu. Hizo baraka zinapeagwa watumishi. Can somebody say amen? Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nimesikiza neno lako. Una demand upendo wa kwanza kutoka kwangu. Umeniangalia Bwana, ukaona niko na udhaifu, na wewe kama Mungu wangu nimesikia sauti yako, ujumbe wako umenifikia mchana wa leo. Ninatubu kwa mahali popote pale nimerudi nyuma. Upendo wa kwanza ambao nimeupunguza mimi kwa kuzoea ama kupuuza, nisamehe Yesu. Ninakuomba usiniondolee kinara cha taa kwa maisha yangu. Nisaidie kutoka sasa nichukue hatua ya kurudi mahali nilianzia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aya, ombea moyo wako kwa dakika 5. Ambia Bwana akusaidie urudi kwa first love. Kama ulikuwa ni intercessor, rudi kwa intercessory. Kama ulikuwa usher, rudi kwa ushering. Kama ulikuwa unatumikia Bwana kwa kuosha nyumba lake, kuhakikisha kwamba imeng'ara, rudi pale. Upendo wa kwanza ulioupunguza. Kumbuka siku zile ulikuwa unajitolea, unalia unapomtumikia Mungu. Unakuja nyumbani mwa Bwana mapema kwa sababu ulikuwa unampenda. Sasa ilifika mahali upendo huo ukapungua. Mwambie akusaidie. Kitambo ulikuwa unamtolea Mungu hata fungu la 10, ikafika mahali ukaacha sadaka, hata utoi vile ambavyo Mungu anapokusaidia ama amekubariki, hata matoleo ukakuwa hautoi. Ambia Bwana, nataka kurudi mahali nilianzia. Sitaki kuzoea ibada, sitaki kuzoea kazi yako, sitaki kuzoea huduma, sitaki kuzoea watumishi wako, sitaki kuzoea madhabahu. Wacha napokuja kutumikia Bwana, nikutumikie kwa kutetemeka na hofu, nikijua kwamba ni wewe ninatumikia. Nisikutumikie nikiwa nafanya dhambi, kwa sababu umesema yule atakayejitenga na wao na ajitakase atakuwa chombo cha kutumika. Kwa hivyo Mungu, naomba ukanisaidia, ninajitakasa dhambi yote ambayo inafanya watu wanapunguza upendo. Bwana, naomba ukatusaidia kusema la kwa dhambi, tusikutumikie katika dhambi, tusifanye kazi yako tukijichanganya. Umetuambia kwamba mfalme wa amani atakayejitakasa na kujitenga atakuwa chombo cha kutumika. Kwa hivyo tusaidie Bwana kujitenga na chochote ambacho mfalme kinaweza kikasababisha upendo wa kwanza kapungua ndani yetu. Wapendwa, tukiondolewa kinara cha taa tutakauka. Tukiondolewa nuru yetu tutakimbilia wapi? Chochote ambacho we are enjoying right now is by the grace. Huyo mume unamfurahia ni neema tu. Huyo mke wako unayemfurahia ni neema tu. Hiyo kazi unayoifurahia ni neema tu. Hao watoto unaowafurahia ni neema tu. Usikubali kuondolewa kinara cha taa, kwa sababu kumtumikia Mungu kwako kunafanya familia inalindwa. As you serve the Lord, unafanya mume wako analindwa, inafanya watoto wako wanalindwa. Usiache kumtumikia Bwana, kwa sababu ukiacha Kinara cha taa kinaweza kikaondolewa tukajipata kwa matatizo. Baba, ninaomba usituondolee kinara cha taa, usituondolee nuru yako Bwana. Roho wako akatumulikia, kwa sababu tumesikia ujumbe Bwana, tungetaka kutobadilika. Kila mmoja ukatusaidia, tuvalue kazi yako, tukupende Bwana, tushikilie huduma, kwa sababu hiyo ndio mapenzi yako Bwana katika Kristo Yesu. Hatungetaka kumpa shetani nafasi kwa maisha yetu na kwa huduma. Sharabababuza. Worshipers, tumetongoza na wimbo as we worship the Lord.